Gilly Bonny Online TV.
Wengi mnajiuliza sababu hasa za Urusi kuivamia Ukraine na nini ambacho rais wa Urusi Putin anakitaka. Sasa kupitia angani, nchi kavu na baharini, Urusi ilianzisha shambulizi baya dhidi ya Ukraine, nchi yenye demokrasia barani Ulaya yenye watu zaidi ya milioni 44. Kwa miezi kadhaa sasa, Rais Vladimir Putin amekuwa akikanusha kuwa angevamia jirani yake, lakini kisha akavunja makubaliano ya amani na kutuma vikosi vya kuvuka mipaka ya kaskazini, mashariki na kusini mwa Ukraine, huku idadi ya waliofariki ikizidi kupanda. Sasa anashutumiwa kwa kuvunja amani barani Ulaya na kinachofuata kinaweza kuhatarisha muundo mzima wa usalama wa bara hilo. Viwanja vya ndege na makao makuu ya jeshi vilipigwa kwanza karibu na miji kote Ukraine, pamoja na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Boryspil huko Kiev. Kisha vifaru na wanajeshi wakaingia Ukraine ya kaskazini mashariki karibu na Kharkiv, jiji lenye watu milioni 1.4 mashariki karibu na Luhansk kutoka Belarus jirani kaskazini na Crimea kusini. Wanajeshi wa Urusi walikamata kambi muhimu ya anga nje kidogo ya Kiev na wanajeshi wa Urusi walitua katika miji mikubwa karibu na bahari ya Odessa na Mariupol pia ya Ukraine. Muda mfupi kabla ya uvamizi huo kuanza, Rais Putin alienda kwenye TV akatangaza kwamba Urusi haiwezi kujisikia salama kuendelea na kuwapo kwa sababu ya kile alichokiita tishio la mara kwa mara kutoka kwa Ukraine ya kisasa. Hoja zake nyingi zilikuwa uongo na zisizo za mantiki. Alidai lengo lake lilikuwa la kuwalinda watu wanaodhulumiwa na mauaji ya halaiki na kulenga kuokoa kijeshi na kuondoa unazi wa Ukraine. Hakuja kuwa na mauaji ya halaiki nchini Ukraine, ni demokrasia iliyochangamka inayoongozwa na rais ambaye ni Myahudi. Ningewezaje kuwa Nazi? Ambaye alifananisha mashambulizi ya Urusi na uvamizi wa Ujerumani ya Nazi katika vita vya pili vya dunia. Rais Putin mara kwa mara amekuwa akituhumu Ukraine kwa kuchukuliwa na watu wenye itikadi kali tangu rais wake aliyeiunga mkono Urusi Viktor Yanukovych kuondolewa madarakani mwaka 2014 baada ya miezi kadhaa ya maandamano dhidi ya utawala wake. Kisha Urusi ililipiza kisasi kwa kuliteka eneo la kusini la Crimea na kuanzisha uasi mashariki mwa nchi hiyo, ikiunga mkono watu wanaotaka kujitenga ambao wamepigana na vikosi vya Ukraine katika vita vilivyogharimu maisha ya watu 14,000. Mwishoni mwa miaka ya 2021 alianza kupeleka idadi kubwa ya wanajeshi wa Urusi karibu na mipaka ya Ukraine. Kisha wiki hii alitupilia mbali mkataba wa amani wa mwaka 2015 kwa upande wa mashariki na maeneo yaliyotambuliwa chini ya udhibiti wa waasi kuwa huru. Urusi kwa muda mrefu imekuwa ikipinga hatua ya Ukraine kuelekea Umoja wa Ulaya na muungano wa kijeshi wa kujihami wa nchi za Magharibi NATO. Akatangaza uvamizi wa Urusi, alishutumu NATO kwa kutishia mustakabali wetu wa kihistoria kama taifa. Je, Urusi itaenda umbali gani? Urusi imekataa kusema kama inataka kupindua serikali iliyochaguliwa kidemokrasia ya Ukraine, ingawa inaamini kwamba Ukraine inapaswa kuachiliwa kusafirishwa kutoka kwa Wanazi. Bwana Putin alizungumzia kuwafikisha mahakamani wale waliofanya uhalifu mwingi wa umwagaji damu dhidi ya raia. Lakini pia amelitaka jeshi kumuondoa mamlakani rais wa Ukraine. Ilikuwa ni vidokezo nyembamba na kwa kuvamia kutoka Belarus na kukamata uwanja wa ndege wa Antonov karibu na viunga vya Kiev. Kuna shaka kidogo kwamba mji mkuu uko vizuri ndani ya vituo vyake kadhaa, ingawa mashambulizi pia yameanza katika eneo hilo. Katika siku za kabla ya uvamizi huo, wakati askari hadi 200,000 walikuwa karibu na mipaka ya Ukraine, alikuwa ameelekeza fikra zake mashariki kwa kutambua maeneo yaliyoungwa mkono na Urusi yaliyojitenga kwa ya Luhansk na Donetsk kuwa huru. Alikuwa tayari ameamua kuwa hayakuwa tena sehemu ya Ukraine. Kisha akafichua kwamba aliunga mkono madai ya kwamba eneo la mbali zaidi la Ukraine. Jamhuri za watu wanaojiita huru zinachukua zaidi ya theluthi moja ya maeneo yote ya Luhansk na Ukraine na Donetsk, lakini waasi wanatamani mengine pia. Je, uvamizi huo ni hatari kwa Ulaya? Hizi ni nyakati za kutisha kwa watu wa Ukraine na za kutisha kwa bara zima, kushuhudia serikali kuu ikivamia jirani ya Europa kwa mara ya kwanza tangu vita ya pili ya dunia. Makumi ya watu wamekufa tayari katika kile Ujerumani ilichokiita vita vya Putin. Raia na wanajeshi na viongozi wa Ulaya, uvamizi huo umeleta baadhi ya saa za giza zaidi tangu miaka 1940, walieleza. Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, hatua ya mabadiliko katika historia ya Europa, anasema akikumbuka siku vita baridi vya Umoja wa Kisovieti, anamkumbusha Rais Volodymyr Zelensky azungumzie jitihada za Ukraine na kuepuka pazia jipya la chuma lililofunga Urusi kutoka kwa ulimwengu wa kistaarabu. Kwa familia za vikosi vyote viwili kutakuwa na siku za wasiwasi mbele. Wananchi wa Ukraine tayari wamekabiliwa na vita vikali vya miaka 8 na washirika wa Urusi. Jeshi linawaita askari wa akiba wote wenye umri wa miaka 18 hadi 60. Afisa mkuu wa jeshi la Marekani Mark Milley amesema ukubwa wa vikosi vya Urusi utamaanisha hali ya kutisha na migogoro katika maeneo yenye miji minene. Uvamizi huo una madhara makubwa kwa nchi nyingine, nchi hasa za jirani zinazopakana na Urusi na Ukraine. Latvia, Poland na Moldova wanasema kuwa wanajiandaa kwa wimbi kubwa la wakimbizi. Hali ya hatari imetangazwa nchini Lithuania na Moldova ambako maelfu ya wanawake na watoto tayari wameingia. Hii sio vita ambayo idadi ya watu wa Urusi ilitayarishwa kwa ajili yake, kwani uvamizi huo ulipigwa chapa na baraza kuu la juu la bunge lisilo na uwakilishi. NATO imeweka ndege za kivita katika hali ya tahadhari, lakini muungano wa magharibi umeweka wazi hakuna mipango ya kutuma wanajeshi wa kivita nchini Ukraine. Badala yake wametoa ushauri silaha na hospitali za kutumiwa vitani viwe tayari. Wakati huo huo, wanajeshi 5,000 wa NATO wametumwa katika mataifa ya Baltic na Poland. Wengine 4,000 wangeweza kutumiwa kule Romania, Bulgaria, Hungary na Slovakia. Badala yake nchi za magharibi zinalenga uchumi wa Russia, viwanja na watu binafsi. Umoja wa Ulaya umeahidi kuwekea vikwazo Urusi katika masoko na mitaji na kukata kabisa tasnia ya teknolojia ya kisasa zaidi. Tayari imewekewa vikwazo wabunge 351 waliounga mkono Urusi kutambua sababu inayodhibitiwa na waasi. Ujerumani imesitisha uainishaji wa bomba la gesi la Nord Stream 2 la Russia, uwekezaji mkubwa wa Urusi na makampuni ya Ulaya. Marekani inasema itaitenga serikali ya Urusi kutoka kwa mashirika ya fedha za magharibi na kuwalenga watu wa ngazi ya juu. Uingereza inasema benki zote kuu za Urusi zitafungiwa mali zao, huku watu binafsi na mashirika 100 yakilengwa, na shirika la ndege la taifa la Urusi pia linapigwa marufuku kutua nchini Uingereza. Ukraine imewataka washirika wake kuacha kununua mafuta na gesi za Urusi. Mataifa hayo matatu ya Baltic yametoa wito kwa jumuiya nzima ya kimataifa kutenganisha mfumo wa benki wa Russia na mfumo wa malipo wa kimataifa SWIFT. Hilo linaweza kuathiri vibaya uchumi wa Marekani na Ulaya. Jiji la Urusi la St Petersburg halitaweza tena kuandaa fainali ya ligi ya mabingwa mwaka huu kwa sababu za kiusalama. Shirikisho la soka barani Ulaya UEFA pia linapanga hatua zaidi. Rais Putin kwa sehemu aliamuru uamuzi wake wa kushambulia upanuzi wa NATO kuelekea mashariki. Haikuwa na mahala pengine pa kurudi, wanadhani tutakaa tu bila kufanya kitu. Sema kwamba Urusi haiwezi kukaa kimya. Ukraine inatafuta ratiba ya wazi ya kujiunga na NATO, na naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov yeye alieleza Kwetu sisi ni lazima kabisa kuhakikisha Ukraine kamwe kamwe inakuwa mwanachama wa NATO. Mwaka jana Rais Putin aliandika kipande kirefu kinachowaelezea Warusi na wa Ukraine kama taifa moja na ameelezea kuporomoka kwa Umoja wa Kisovieti mnamo Disemba 1991 kama mgawanyiko wa Urusi ya kihistoria. Alidai Ukraine ya kisasa iliundwa kikamilifu na Urusi ya kikomunisti na sasa ni nchi ya vibaraka inayodhibitiwa na Magharibi. Rais Putin pia alitoa hofu kwamba ikiwa Ukraine itajiunga na NATO, muungano huo unaweza kujaribu kuteka tena Crimea. Lakini Urusi haijazingatia tu Ukraine, inataka NATO kurejea katika mipaka yake kabla ya mwaka 1997. Bwana Putin anataka NATO kuondoa vikosi vyake na miundombinu ya kijeshi kutoka kwa mataifa wanachama waliojiunga na muungano huo kuanzia mwaka 1997 na sio kupeleka silaha za kushambulia karibu na mipaka ya Urusi. Hiyo ina maana Ulaya ya Kati, Ulaya Mashariki na Baltic. Katika macho ya Rais Putin, nchi za Magharibi ziliahidi mwaka 1990 kwamba NATO ingepanua sio nchi moja kuelekea mashariki. Walifanya hivyo hata hivyo. Hiyo ilikuwa kabla ya kuanguka kwa muungano wa Sovieti. Hata hivyo, ahadi iliyotolewa na rais wa Sovieti Mikhail Gorbachev ilirejelea tu Ujerumani Mashariki katika muktadha wa Ujerumani iliyoangushwa tena. Yeye alisema baada ya mada ya upanuzi wa NATO haikujadiliwa kamwe wakati huo. NATO amesema nini? NATO wenyewe wanasema nini? NATO ni muungano wa kiulinzi na sera yake ni kuwa na mlango wa wazi kwa wanachama wapya, na nchi zake 30 wanachama zinashikiliwa kuwa hazitabadilika. Hakuna matarajio ya Ukraine kujiunga kwa muda mrefu kama kansela wa Ujerumani alivyoweka wazi. Lakini wazo kwamba nchi yoyote ya sasa ya NATO ingetoa wanachama wake ni jaribio lisilo na mwanzo. Sio kwa sasa, lakini mpango wowote wa mwisho utalazimisha kufunika vita vya mashariki na udhibiti wa silaha, pengine kwa njia ya kidiplomasia. Marekani ilikuwa imejitoa kuanzisha mazungumzo juu ya kuzuia makombora ya masafa mafupi na ya kati na pia ya juu, mkataba mpya wa makombora ya mabara. Urusi ilitaka silaha zote za nyuklia za Marekani zizuiliwe kutoka nje ya maeneo yao ya kitaifa. Urusi ilikuwa na chanya kuelekea utaratibu wa uwazi uliopendekezwa na ukaguzi wa pande zote kwenye base za kombora, 2 nchini Urusi na 2 nchini Romania na Poland. Kwa hivyo kama ulikuwa unajiuliza sababu hasa ya vita vile vinavyoendelea katika makala hii, pasi na shaka utakuwa umejua sababu haswa. Nini maoni yako? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.